Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jina langu naitwa Chicharito JR. Siku ya kesho Jumanne, klabu ya Yanga inashuka dimbani kuvaana na Ihefu huko mkoani Mbeya kwenye dimba la Highland Estate. Kuelekea mchezo huo, kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wametangaza majina ya wachezaji ambao watakosa mchezo huo. Na hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Eric Johola, upande wa kocha Nabi anaendelea kumweka nje Eric Johola, hasa pia kutokana na masuala ya kiufundi. Amekuwa sio chaguo la kwanza, amekuwa sio chaguo la pili, yeye amekuwa ni chaguo la tatu. Hivyo kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumweka nje Eric Johola, hivyo kuelekea mchezo huo atakosekana. Juma Shabani. Juma Shabani anaendelea kukosekana ndani ya kikosi cha Yanga, hasa kutokana na majeraha ambayo alionayo. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumfanyisha mazoezi ya kiupekee ili arudi kwenye utimamu zaidi. Hivyo pia fahamu kwamba Juma Shabani amepewa program rasmi ya kupunguza mwili, na ndio maana kwenye michezo hii mingapi haujaweza kumuona ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo kuelekea mchezo huo dhidi ya Ihefu atakosekana. Lakini pia David Bryson, beki wa pembeni kushoto, David Bryson amekuwa na wakati mgumu, hilo linafahamika. Amekuwa sio chaguo kabisa ndani ya kikosi hicho, hasa pia kutokana na mabeki ambao wapo ndani ya kikosi hicho. Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya klabu ya Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto, taarifa ni kwamba bado hayupo fiti moja kwa moja kuingia kwenye kikosi, hasa pia kutokana na majeraha ambayo aliyapata kwa siku za hivi karibuni. Hivyo kuelekea mchezo huo naye pia atakosekana. Mchezaji mwingine ni Faridi Maliki Musa. Farid Mussa huenda wengi wakawa wanatamani kumuona uwanjani, lakini majeraha ambayo alionayo yanaendelea kumkosesha ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hivyo taarifa ipo wazi kwamba bado hayupo fiti moja kwa moja kuingia ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo taarifa ni kwamba ana majeraha ambayo yanaendelea kumweka nje ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu ni mchezaji muhimu, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, lakini majeraha yanaendelea kumweka nje. Lakini pia Dickson Ambundo naye pia atakosekana kwenye mchezo, hasa pia kutokana na masuala ya kiufundi kwa upande wa kocha Nabi, hivyo naye atakosekana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yusufu Athumani, bwana mdogo huyu ambaye naye pia amekuwa na wakati mgumu, hasa pia ujio wa Mzize ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo pia inaweza ikawa ni ngumu kwake kuingia moja kwa moja au kuaminiwa hata kwenye dakika kadhaa. Tuliweza kuona mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City aliingia dakika za mwisho na wala hakugusa mpira. Hivyo kutokana na masuala ya kiufundi kwa upande wa kocha Nabi hajamuorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja. Heritier Makambo naye pia taarifa iko wazi kwamba ataendelea kukosekana ndani ya kikosi hicho, na ifikapo dirisha dogo kuna uwezekano mkubwa Heritier Makambo akaagwa ndani ya kikosi hicho, hasa pia kutokana na kushindwa kuonyesha makali ndani ya misimu yote hiyo ambayo amekaa ndani ya klabu ya Yanga. Msimu wa kwanza alishindwa kuonyesha jambo, wakasema hebu tusubiri msimu wa pili, lakini pia msimu wa pili ndio huu, mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Mzunguko wa kwanza tu hakuna ambacho amekionyesha, hivyo atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na masuala ya kiufundi kwa upande wa kocha Nabi. Na hiyo ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Je, kukosekana kwa wachezaji hao kuna jambo hasa ambalo litakosekana kwa upande wa klabu ya Yanga? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Asante.